Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Juma na baskeli ya mwanaye. Siku moja Shekhe Juma Hassan Mpondo alikuwa katika harakati za kupiga rangi msikiti wa Mitunduruni, kazi iliyompa hamasa kubwa moyoni kwake. Lakini ghafla walipokuwa kwenye hatua ya mwisho ya kazi hiyo tukufu, pesa zikaisha. Bila kukata tamaa, aliamua kurejea nyumbani. Mara tu alipowasili, mwanaye Ali naye alikuwa amerejea kutoka shule, akiwa amepanda baskeli yake ya kawaida. Ali alikuwa akisoma shule ya sekondari ya Salmin Amur. Shekhe Juma akamwangalia mwanawe kisha akamwambia kwa sauti ya upole lakini yenye uzito wa malezi, "Unaonaje mwanangu, tuiuze hii baiskeli yako ili tupate pesa za kununua rangi kwa ajili ya msikiti?" Bila kusita wala kuuliza maswali, Ali akakubali kwa moyo mkunjufu, bila kujali baiskeli ile alikuwa akiitegemea kumpeleka shule na shule ilikuwa mbali sana. Alielewa thamani ya kile baba yake alikuwa akikifanya. Shekhe Juma akamwambia, "Safi sana mwanangu, umekubali jambo kubwa sana. Allah atakulipa kheri kubwa sana." Ali akaelekea mjini na baiskeli yake hadi kwa fundi mmoja akiitwa Paulo. Akamweleza kuwa anaiuza baiskeli yake. Paulo akamwambia kuwa kuna mtu alikuwa ameulizia baiskeli sasa hivi. Baada ya muda mfupi akarudi na yule mteja na biashara akafanya papo hapo. Ali akarudi nyumbani akiwa na uso wa furaha, akamkabidhi baba yake fedha hizo. Bila kupoteza muda, Shekhe Juma akaelekea dukani na kununua rangi. Kisha zoezi la kupaka rangi msikitini likaendelea kama kawaida. Funzo la kisa hiki. Kupitia kisa hiki tunaona kwa macho ya roho jinsi Shekhe Juma alivyokuwa na hamasa na kiu ya kufanya kazi ya Allah, hata ikibidi kutumia rasilimali za familia yake. Na pia tunashuhudia malezi mema aliyowapa watoto wake waliolelewa kutanguliza dini mbele ya maslahi yao binafsi. Ni somo la kujitolea, imani na fadhila. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.